Amma ba'du, tunaendelea na kalimat Ramadhania, maneno mbalimbali yanayofungamana na mwezi huu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu ya kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao panahitajika tarqiqul qulub, kuzifanya laini nyoyo, wa al-aubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile walisti'dadu liyaumi rahim, kujiandaa na siku ya safari ya kwenda kukutana na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo panahitajika kalimat, nasaih, tawjihat wa irshadat, maelekezo mbalimbali, mafundisho mbalimbali ambayo yanaweza yakaninufaisha mimi, yakakunufaisha wewe pia msikilizaji, ukasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika muda huu mfupi anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Suratu Al-Ahzab. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wanaomfanyia maudhi Allah subhana na wanamfanyia maudhi mtume wa Allah alayhi salatu wasalam. Hukumu ya watu hao, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah amewalaani duniani na akhira, wa a'adda lahum adhaban muhina, na amewaandalia kwa wao au na ameandaa kwa wao kwa ajili yao adhabu yenye kunyongesha. Adhaba muhina, yani ni adhabu yenye kuwanyongesha, watakosa furaha kwenye hiyo adhabu. Aya hii ukiitafsiri au ukiangalia inaonyesha ya kwamba kuna watu watapata laana kwa kumuudhi Allah, kuna watu watapata laana kwa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio laana tu peke yake, bali watapata na adhabu, adhabu itakayowafanya kuwa ni wanyonge na wanyonge zaidi. Kwa hiyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa adhabu kwa wale wanaomuudhi, na ameiandaa adhabu kwa wale wanaomuudhi Mtume alayhi salatu wasalam, bali pana laana kwa wale wanaomuudhi Allah na pana laana kwa wale wanaomuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio dhahiri ya hii aya. Udhia kwa Allah subhana malipo yake ni laana na adhabu. Udhia kwa Mtume alayhi salatu wasalam malipo yake ni laana na adhabu. Bimaana inahitajika Muislamu ajikinge na kila mambo ambayo yanayoweza kupelekea kumuudhi Allah subhana na kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mkusanyiko wa adhabu mbili kwenye aya moja ni ishara ya ukali wa tendo lake, ni ishara ya ubaya wa hilo tendo. Anaweza kujiuliza mtu, ni namna gani mtu anamuudhi Allah subhana? Hivi kweli wewe unaweza ukakaa wewe ukaanza kumfanyia maudhi Allah, ukamfanyia maudhi Mtume alayhi salatu wasalam? Kweli Muislamu mwenye akili timamu unayejielewa unaweza ukamfanyia maudhi kweli Allah, kwamba hili linamuudhi Allah, hili linamuudhi Allah, acha nilifanye? Imekuja hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuudhini ibnu Adama, ananifanyia maudhi mimi mwanadamu. Yuudhini ibnu Adama, ananifanyia maudhi mimi mwanadamu. Yani kuna wanadamu wanaonifanyia maudhi mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na katika maudhi yao hayo ni yapi mpaka wanafikia kuniudhi mimi? Yasubbu dahara, Wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahar, wanautukana wakati. Katika wanadamu wanaoniudhi ni mja au ni mwanadamu ambaye anautukana muda, anautukana, anakitukana, anatukana zama fulani, anazitukana nyakati fulani, anazitukana. Wa ana ad-dahru, na mimi ndiye ambaye nimeziumba hizo nyakati. Uqallibu al-laila wan-nahar, ninabadilisha usiku na mchana. Katika sampuli ya wewe kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala ni antasubba ad-dahra. Leo nimekosa shughuli zangu kwa sababu ya mvua. Ukawa unaudhika kwa kuwepo mvua kwenye muda ambao ulitakiwa wewe upate hela au upate mambo yako unayoyahitajia wewe, ukawa unaudhika kwa tendo leo hii, siku hii kuharibika, siku ambayo ulitarajia utapata appointment nzuri, utakuwa na miadi na mtu fulani na alani, imeharibika ile appointment kwa sababu ya mvua. Ukaanza kuisema vibaya ile mvua, ule muda wote uliopotea ukaanza kuzungumza vibaya. Maana yake ni aliyeumba ule muda na aliyeiumba ile mvua amekosea kufanya vile, walihadha tasubbu. Na hili linapelekea wewe unamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafikia kipindi kwa haya maisha yetu anaisema vibaya siku ya Jumatatu, au anausema ubaya muda ambao labda mathalan kama jua limekuwa kali, siku ambayo jua limekuwa ni kali, joto limepanda, mtu akaisema ile hali, akaizungumza vibaya ile hali. Yuudhini ibnu adam yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahar. Hapa unakuwa umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, umemfanyia maudhi Mola wako subhanahu wa ta'ala, umemfanyia maudhi. Au hii Ramadhani kuingia, anaudhika mtu kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, anachukia kwa nini hali hii itokee tena, hali ya kuwa ilikuwa muda tu nyuma, hakuna hata miezi kadhaa imepita, imerudia tena. Mwezi huu kwake yeye ukawa hauna furaha na yeye, ni mwezi anauona kwamba unakera, unambana kwenye mambo yake, anakosa nguvu kuyaendea majukumu yake. Kwa hiyo bimaana anaudhika kwa uwepo wa Ramadhani, anaudhika kwa kuwepo mwezi wa Ramadhani. Huyu ni katika watu ambao wanatukana, wanautusi muda huu ambao Allah subhana khalaqaha, ameumba. Hii ni moja katika aina ya kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha basaqa ahadukum fala yabsuqanna qibala wajhihi. Alipokuwa mtu ndani ya swala, anapokuwa mtu ndani ya swala na swali, yakamuijia makohozi, yakamuijia mate, pakawa pale anaposwalia panasilihi yeye kutema mate, panafaa yeye kutema makohozi. Fala yabsuqanna qibala wajhihi, Mtume anasema hivi, asiteme yale mate yake mbele yake, mbele yake asitukane. Imma ala yaminihi, imma ala yasari, imma ala yasari, imma atie ateme yale makohozi yake upande wake wa kushoto, asiteme kulia wala asiteme mbele. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qibala wajhihi, yuko mbele ya uso wake. Kitendo cha makohozi yamekubana au mate kwenye maeneo ambayo yanayofaa wewe kutema mate, eneo linalofaa kutema mate, uko katika majangwa, uko barabarani unaswali, au eneo la uwanja liko wazi, mate atakapokuijia basi usiteme mbele yale mate yako, wala usiteme sehemu yako ya kulia kwako, bali mtu ateme upande wake wa kushoto. Ahlul ilmi wanasema kitendo hichi mtu akitema mate yake mbele au akitema upande wake wa kulia Ni katika idhau lillahi subhanahu wa ta'ala, ni katika kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu qibala wajhil musalli, yuko mbele ya uso wa yule anayeswali. Innal ladhina yudhuna Allah, hakika ya watu ambao wanaomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na wanamuudhi mtume wake alayhi salatu wasalam. Kuna watu wanamuudhi mtume alayhi salatu wasalam. Namfahamu Uqba ibn Abdul Mu'ayt, Uqba ibn Mu'ayt, katika watu ambao waliokuwa wanaishi katika mji wa Makka. Uqba ibn Abi Mu'ayt, mtu huyu ni katika watu ambao walimfanyia maudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kipindi ambapo kabla hajaanza maudhi yake alikuwa ni musahibu linnabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu anamfuata Mtume na kaa naye anazungumza, lakini hajasilimu, anaishi na Mtume hivi kawaida tunazungumza, kiasi cha kwamba Makuraishi kanu yusammunahu sabiun, Makuraishi ambao waliotengeneza ngome ya uadui na Mtume walikuwa wakimuita Uqba ni sabi. Sabi maana yake nini? Maana yake kasilimu, kaiacha mila ya babu zake, ameifuata mila na dini ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Fakanu yusammunahu sabian, walikuwa wanamuita sabi. Sisi Muhammad hatuzungumzi naye, hatukai naye, hatufanyi naye urafiki wa biashara. Wewe Uqba ndiye mtu ambaye unakaribiana naye sana huyu Muhammad. Wakawa wanampachika hilo jina Sabi. Na katika marafiki zake alikuwa mkubwa sana ni Mughira. Siku moja Mughira amerudi msafari ya mbali sana, baada ya muda mrefu kukosekana katika mji wa Makka. Akafika kwa familia yake, mke wake, akamuuliza mal khabaru, kuna habari gani kwenye mji hapa? Kuna habari gani kwenye mji? Akamwambia habari nzuri hivi na hivi mpaka mwisho. Wama khabaru sadiqi, habari ya rafiki yangu naye ikoje? Rafiki yangu Uqba ibn Abi Mu'ayt naye ana habari gani mjini hapa? Mwanamke yule akasema kana sabian, ay sabia, amekuwa ni sabi kaslimu. Uqba ameslimu. Fahalafa Mughira akaapia kiapo cha kijahilia kwamba hatomsemesha wala hatosaidiana naye kamwe, ima aache ile dini ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna pambazuka, Uqba anakuja kumtembelea rafiki yake aliyekaa muda mrefu hajamuona, anamsalimia salamu zao hajibu, anampa anamuulizia hajibu. Uqba akamwambia malaka ya sadiq, mbona huku, mbona umekuwa hivyo? Faqala Mughira, Mughira akasema laqad balaghani bi annaka asbahta sabia, imenijia habari kwamba leo hii wewe umekuwa ni sabi, umeifuata dini ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Uqba alipoambiwa yale maneno alisema malhil inda Quraish, yani nitende tendo gani ambalo mimi nikilitenda kwa hawa makuraishi wote hao nitakuwa nitakaswa, yani nimejitakasa mbele yao kwamba nitakuwa nisijaonekana nimemfuata Muhammad. Malhil inda Quraish, nitende tendo gani ambalo mimi nikilitenda hawa makuraishi wote wataona ehe, sasa hivi sasa Uqba hauna urafiki na Muhammad alayhi salatu wasallam. Mughira akamwambia jambo la kwanza la kwenda kumfanyia Muhammad alayhi salatu wasallam, nenda kwenye jaufil Kaaba akiwa amekuja, fakhnuquhu khanqan, yani mkabe kwa nguo kwenye shingo kisawasawa, na pakibidi kuchukua kinyesi kichafu cha mnyama mmwagie, na umuhame Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukifanya hivyo Makuraishi wote watasema Uqba sio sabi tena. Uqba bin Abi Mu'ayt baada ya kusikia ule ushauri akaamua kutekeleza hivyo.
Akamkuta sallallahu alaihi wasallam yupo katika Kaaba ameswali, akaichukua pembe ya nguo yake alikuwa shaiandaa, akaenda akamvingirisha kwenye shingo Mtume alayhi salatu wasallam, kisha akamniga, akabana kweli kweli, akambana sallallahu alaihi wasallam, kada an yaktulahu, yani alikaribia kumuua Mtume alayhi salatu wasallam. Baada ya hapo akachukua kinyesi akamshindilia nacho kwenye kichwa. Makoresho wamekaa pale katika Kaaba, yadhhakuna yafrahuna, furahi. Ni kweli sasa Uqba huyu sio swabi tena. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanywa ile maudhi na Uqba ibn Abu Mu'ayt, fanabii sallallahu alaihi wasallam siku iliyofuata jaa ila al-Kaaba, alikuja kwenye Kaaba akaanza kuwaombea dua wale wote ambao walioshirikiana na Uqba na waliokuwa wamekaa wanafurahi, akaanza kuombea dua, akaanza kusema Allahumma alayka bi Uqba ibn Abi Mu'ayt, Allahumma alayka bi Mughira ibn fulan, Allahumma alayka bi fulan bi fulan. Walipomsikia Muhammad anasoma ile dua, wakamkimbilia wakamkataza asome ile dua. Fa inna, kwa sababu wao walikuwa wanaamini maombi yanayosomwa na kuombwa katika Kaaba ni hayarejeshwi wala hayakataliwi. Urefu wa habari. Mwisho sasa nini? Mwisho wa habari ya Uqba nini? Sote tumesoma hapa katika sira, katika al-Fusul fi sirati rasuli, kabla ile vita ya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha maswari ya Quraish. Alikuwa anaenda na vita vya Uhud, vya Badri, anaonyesha maswari, anasema hapa eneo hili atauliwa Abu Lahabi, eneo hili atauliwa fulani, eneo hili atauliwa Uqba, eneo hili atauliwa fulani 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 fulani. Na Uqba alipokutwa kwenye ile sehemu, roho yake ilikuwa bado inadua, inashangaa shangaa, bado roho yake haijakatika. Walikuja maswahaba walimchinja kama kuku pale pale kwenye ile masari, sehemu ambazo Mtume alizitaja za mashimo, sehemu hii shimo hili atakufa Uqba, hapa atafia Uqba, na vita bado hapa, sehemu hii atakufa Abu Lahab, sehemu hii atakufa fulani, sehemu hii atakufa fulani. Baada ya vita maswahaba walikagua yale maeneo yote, wakalikuta shimo ambalo lililotajwa atafia Uqba, na yuko mule mule, lakini bado roho yake haijakatika. Kwa walimalizia wakamchinja. Anayemfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana laana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio laana bali ana adhabu. Si vyema kuzikashifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha kuzikashifu na kuzibeza na kuzitilia dosari na kuziona hazina maana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni idha'u linnabii. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Si ndio hivyo? Aya maarufu kabisa. Kwa muktadha wa aya hii, linapotamkwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho sahihi ni mtu kumswalia Muhammadin alayhi salatu wasallam kwa kusema Allahumma salli wa sallim alayhi au sallallahu alayhi wasallam. Bali kwa muktadha wa maneno haya, hata yule ambaye anayeandika, akiandika katika habari zake akaandika akafikia kumtaja Mtume alayhi salatu wasalam, basi ni vyema, inatakikana amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maulama wa hadithi wakataza kufupisha swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu akaandika sad ain lam au sad ain waw sallallahu alayhi wasallam, wakakataza kabisa. Katika idha ufupisho kumswalia Mtume sio huo. Au sisi ukiswa hivi SAW sallallahu alayhi wasallam, katika idhaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Walihadha, na kwa hoja hii sasa Al-Imamu Suyuti katika Tadribu Rawi ametaja habari ya yule mtu ambaye aliyefupisha neno la sallallahu alayhi wasallam akaliandika sad lam waw, kama nitakuwa nakumbuka sad lam waw au sad ain lam. Alipofupisha neno la sallallahu alayhi wasallam, qadhi wa mji ule baada ya kuona ule waraka ule ulivyoandikwa, akaona yule bwana amefupisha uandishi wake kwa sallallahu alaihi wasallam, aliamuru yule bwana apigwe mijeledi 40. Mijeledi 40, bakora 40. Kwa kufupisha tu sallallahu alaihi wasallam akaandika sin a w au wao kwa Kiarabu, kuonyesha kwamba masahaba na matabi na maulama kanu yahtamuna bi amri nabii sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kuwa ni sunna na ni amri ya Allah subhanahu, sallu alayhi wa sallimu taslima. Basi unapoitamka itamke kwa uzuri, unapoiandika iandike kwa urefu, bali sunna yoyote ile ya Mtume alayhi salatu wasalam usiibeze kwa matashi yako, wala usiidharau kwa matashi yako, kwa sababu malipo yake innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam.